Naomba niseme mambo mawili. Jambo la kwanza, leo hii kabla hujaniita nilikuwa nafanya research ndogo. Nikagundua ikulu yetu inayojengwa Dodoma ni kubwa barani Afrika. Niligundua hilo kwa sababu eneo tu lile la ikulu tumeambiwa juzi lina ekari 8473. Na ile circumference, yani mzunguko wa ule ukuta wa ukuu wa ikulu una kilomita takriban 27. Nilifanya research nikaona wanaotufuatia ni kasri ya Misri. Sisi tunakuwa namba 1 kwa ukubwa wa ikulu, ni kasri ya Misri Afrika. Sasa sijajua dunia, nifanye research barani Afrika tu. Kwa hiyo nawaambia Tanzania kwamba ikulu inayojengwa Dodoma chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli barani Afrika ni ya kwanza. Lakini niende haraka haraka, nitumie fursa hii kuwaeleza wananchi wa Dodoma, tufanye kazi. Tufanye kazi, wakati ni sasa. Fursa zipo, na Dodoma ukitazama hata happiness index, furaha ya wananchi imeongezeka ukilinganisha maeneo mengine, kwa sababu fursa zipo na mzunguko wa hela ni mkubwa, miradi mikubwa ipo Dodoma. Tutumie hizi fursa kufanya kazi, tuache kulandaranda, tutafute kazi tufanye. Nimeona kuna changamoto, lazima niseme hiyo, kwa sababu mimi nilikuwa nazungumza na vijana fulani hivi, waache kucheza pool, waache kutupoteza muda kwenye vijiwe na kujadili mambo hayana maana, mitandao ya kijamii, wachangamkie fursa hizi.
Zipo.
Zipo. Na nilikuwa na sema niwaambie, mkishindwa kuuza sementi, bati, vifaa vya ujenzi, hata kuuza nguvu, unapata fedha yako. Kwa hiyo vijana wenzangu wa Dodoma wafanye kazi, hamna eneo lolote lenye fursa, na multiplier effect ya Dodoma ni kubwa, yani kila mtu anapata Dodoma. Haitoshi, nilikuwa nazungumza hapa happiness index. Leo hii ukitazama Dodoma, hata kumwangalia mwananchi njiani ana nuru. Manake fedha ni nyingi Dodoma. Kazi kwa wananchi wa Dodoma. Tufanye kazi vijana wenzangu, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Hii habari ya kutembea tembea imepitwa na wakati. Habari ya ujanja ujanja haipo. Tufanye kazi. Na asiyofanya kazi asile, na asipokula atakufa. Asante.